Shule na taasisi za elimu zimefungwa kote nchini Uganda baada ya Rais Yoweri Kaguta Museveni wa nchi hiyo kupiga marufuku mikusanyiko yote kwa kipindi cha siku 42 kutokana na ongezeko kubwa la maambukizi ya virusi vya korona. Rais Museveni aliagiza shule zote zifungwe mara moja nchini Uganda kama hatua ya kuzuia maambukizi zaidi ya COVID-19 ambayo yameiathiri sana nchi hiyo. Hata hivyo, baadhi ya wazazi wameelezea kutoridhika na agizo la Rais Museveni, wakisema limetolewa baada ya wazazi kulipa ada ya shule kwa ajili ya watoto wao. Kando na taasisi za elimu, Rais Museveni amepiga marufuku ibada misikitini na vilevile makanisani kwa muda wa siku 42, hii ikiwa ni kufuatia athari mbovu za wimbi la pili la korona nchini Uganda ikilinganishwa na wimbi la kwanza. Amepiga marufuku watu kutembea kuanzia saa 3 usiku hadi saa 11 alfajiri na vilevile marufuku ya mikusanyiko yote isipokuwa tu kwa shughuli za mahakama au za bunge. Watu 383 wameaga dunia hadi sasa nchini Uganda kutokana na virusi vya korona, na kasi ya maambukizi imeongezeka sana katika wiki moja ya karibuni. Ugonjwa wa virusi vya korona COVID-19 uliochipukia nchini Uchina Desemba mwaka 2019 umewaua watu milioni 3.7 kote ulimwenguni kati ya visa vya maambukizi milioni 174. Huko Israel, kura ya imani bungeni kwa serikali mpya ya Israel ambayo inaweza kumwondoa madarakani waziri mkuu aliyeko madarakani BenjaminNetanyahu itafanyika ifikapo Juni tarehe 14. Hilo limetangazwa na spika wa bunge la nchi hiyo Knesset Yariv Levin. Naftali Bennett ambaye amempa msaada kiongozi wa upinzani wa mrengo wa kati Yair Lapid na anayetajwa kuwa waziri mkuu mteule amemsihi BenjaminNetanyahu aliyeko madarakani tangu mwaka 2009 aachie ngazi. Wawili hawa wanaoongoza muungano huo mpya unaoundwa na vyama tofauti vya kiitikadi lakini wanaotaka kumtoa BenjaminNetanyahu mamlakani wanasema wana uwezo wa kuunda serikali mpya na wamemjulisha spika wa bunge Yariv Levin na vilevile rais wa Israel Rivlin. Naftali Bennett amemtolea wito spika wa bunge, mshirika wa karibu wa BenjaminNetanyahu, kuitisha kikao cha bunge kwa minajili ya kupigia kura ya kuwa na imani na muungano mpya siku ya Jumatano ili serikali mpya iapishwe. Yariv Levin kutoka chama cha Likud kama waziri mkuu BenjaminNetanyahu amesema kwamba kulingana na tarehe ya mwisho iliyowekwa na sheria, kura hii inaweza kufanyika kabla ya Juni tarehe 14. Muda huu mdogo unampa Netanyahu nafasi ya ziada ya kumaliza mradi wa muungano mpya. Ikiwa muungano huu hautapata wingi wa kura bungeni, uchaguzi wa tano utaitishwa chini ya miaka miwili nchini Israel. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.